Wote wasema si wa Galilaya. Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, maadhimisho ya mwaka wa Mtakatifu Yosefu yalizinduliwa rasmi tarehe 8 Desemba 2020 na yanatarajiwa kufungwa rasmi tarehe 8 Desemba 2021. Baba Mtakatifu Francisko katika waraka wake wa kitume Patris Corde, yaani kwa moyo wa kibaba, mwaka wa Mtakatifu Yosefu, kumbukumbu ya miaka 150 tangu Mtakatifu Yosefu alipotangazwa kuwa msimamizi wa kanisa la kiulimwengu, anataja sifa kuu za Mtakatifu Yosefu akisema kwamba ni baba mpendelevu, mwenye huruma na mapendo, mtiifu na mwepesi kukubali. Ni baba aliyebahatika kuwa na kipaji cha ugunduzi na ujasiri, lakini alibaki akiwa amefichwa kwenye vivuli, akawajibika na kuwa ni chanzo cha furaha na sadaka binafsi katika maisha. Halmashauri Walei Katoliki Tanzania katika maadhimisho ya sherehe ya Pentekoste kwa mwaka 2021, sikukuu ya kuzaliwa kwa kanisa na siku maalum ya waamini walei ndani ya kanisa, wanawaalika waamini kumjifunza Mtakatifu Yosefu huku wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Mtakatifu Yosefu ni mume wake Bikira Maria na mlishi wa mtoto Yesu, ni mwangalizi mwaminifu na mlinzi wa tunu kubwa zaidi, yaani mtoto Yesu na mama yake Bikira Maria. Mwenyezi Mungu alimteua Mtakatifu Yosefu kutekeleza utume maalum. Kumbe waamini walei wakiongozwa na Roho Mtakatifu wanatumwa kutimiza utume wao kwa kutumia karama na vipaji vyao mbalimbali. Mtakatifu Yosefu ni mfano wa maisha na fadhila aliyeonyesha utii mkubwa kwa sauti ya Mwenyezi Mungu. Alitambua nafasi ya Mungu na mpango mzima wa kazi ya historia ya ukombozi. Akiongozwa na Roho Mtakatifu alitambua matakwa ya Mwenyezi Mungu na kuyatekeleza kwa utii. Katika maadhimisho ya sherehe ya Pentekoste, waamini walei wanahimizwa kumsikiliza Roho Mtakatifu ili awaongoze kuyasikiliza na kuyatii matakwa ya Mwenyezi Mungu yanapofika kwao kwa njia ya kanisa, kwani Mtakatifu Yosefu ni mfano wa utii uliokubali mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Mtakatifu Yosefu alisimama kidete kulinda na kuheshimu zawadi ya uhai, akahakikisha kwamba familia takatifu ya Nazareti inapata mahitaji yake msingi. Aliokoa maisha ya mtoto Yesu kutoka mikononi mwa mfalme Herode. Kwa siku tatu aliteseka kumtafuta mtoto Yesu kwa hofu kwamba amepotea. Mtakatifu Yosefu anawafundisha waamini kuthamini, kuipenda na kuilinda zawadi ya uhai na hasa ya watoto ambao hawana mtetezi. Wazazi na walezi watimize wajibu waliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Yosefu alishuhudia na kuongozwa na fadhila ya imani katika maisha yake. Kwa imani, Mtakatifu Yosefu alikabidhi maisha yake yote katika fumbo la umwilisho na kumsindikiza Bikira Maria katika hija yake ya imani. Wazazi wawalee na kusaidia kuboresha maisha ya watoto wao kiroho. Wamwombe Roho Mtakatifu awakirimie paji la imani ili waweze kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu bila kusitasita. Wazazi na walezi wawe ni makatekista wa kwanza wa imani, maadili na utu wema. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Mtakatifu Yosefu alikuwa ni mchapakazi. Mwanadamu anashirikishwa kikamilifu katika kazi ya uumbaji, na kwamba Mtakatifu Yosefu na Yesu walifanya kazi ili kuyatakatifuza malimwengu. Waamini waone thamani ya kazi na kwa njia ya kazi zao halali wamtukuze Mwenyezi Mungu na kujipatia utakatifu. Mtakatifu Yosefu alishiriki haki na utakatifu wa Mwenyezi Mungu kwa kushika kikamilifu maagano na Mungu. Changamoto na mwaliko wa kushika kikamilifu maagano ya ubatizo. Waamini wamwombe Roho Mtakatifu fadhila ya haki ili waweze kustahilishwa haki kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Yosefu. Mtakatifu Yosefu alitenda mengi, lakini bado alibaki akiwa amefichwa kwenye ukimya na unyenyekevu. Ikumbukwe kwamba unyenyekevu ni mama wa fadhila zote. Huu ni mwaliko kwa wazazi na walezi kujisadaka kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya familia zao. Maisha yao ni kwa ajili ya sadaka na majitoleo kwa jirani. Mwaka wa Mtakatifu Yosefu iwe ni fursa ya kutumia kikamilifu karama na matunda ya Roho Mtakatifu ili waweze kuongozwa katika utakatifu wa maisha. Waamini watambue kwamba kwa kuzaliwa upya kwa maji na Roho Mtakatifu wanaitwa na kutumwa kuutangaza, kuushuhudia na kuusimika ufalme wa Mungu katika mazingira na maeneo yao ya kazi. Na kama mwamini anataka kuwa karibu zaidi na Kristo Yesu, amwendee Mtakatifu Yosefu.
Kukunogeshea ujumbe wa Halmashauri Walei Katoliki Tanzania katika maadhimisho ya sherehe ya Pentekoste kwa mwaka 2021 ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.